Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mama kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kutoboa siri yanayoendelea hivi sasa Crown Media. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana, CEO wa Crown Media bana kumtambulisha ndugu yetu Salim Kikeke, mtangazaji wa zamani wa BBC bana, kitu ambacho kina trend kinoma noma baada ya bwana mkubwa Baba Levo bana kutoboa siri yanayoendelea hivi sasa kwenye kampuni hiyo ambayo inaongozwa na bwana mkubwa Alikiba bana. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bana, ndugu yetu Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye akiwasanua watu kwa kijamii kwamba wapuuze haya ambayo yanaendelea kumtoa jamii ya kwamba ndugu yetu Alikiba ndo mmiliki wa Crown Media, na kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kumiliki Crown Media, na kusema kwamba hii Crown Media bana kuna mtu ambaye anaimiliki na kumtaja jina kwamba Aidan Seif bana ni moja ya wamiliki wa hiyo Crown Media, kwa maana kwamba Alikiba amekuwa kama kimvuli. Tunaikumbuke kwamba huyu Aidan Seif bana ni manager wa bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba ndio mtu ambaye anasimamia ngoma zote za bwana mkubwa Alikiba pamoja na show. Sasa kile ambacho kimeripotiwa na bwana mkubwa Baba Levo, watu wengi kama vile wengine walikipuuza, lakini wengine walikuwa kama vile wamekiunga mkono, yani kutokana na uthibitisho ambao aliotoa bwana mkubwa Baba Levo kuonekana kwamba huyu Aidan Seif bana kwenye ukurasa wake wa Instagram bana aliposti pale kwenye bio yake kuandika kwamba yeye ndo CEO wa Crown Media na kusema kwamba Alikiba ndio ana manage, kwa maana kwamba huyu Aidan Seif ni bosi wa bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana hata hii media imeonekana kwamba ni bwana mkubwa Aidan Seif na kuandika kwamba yeye ndo CEO wa hiyo Crown Media bwana. Mambo alikuwa mengi, kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini wengine wamesema kwamba ni kweli bwana mkubwa Baba Levo ameweka uthibitisho, lakini wengine wamesema kwamba kile ambacho amekiweka Baba Levo kwa uthibitisho huo, amekuwa ni mtu ambaye kama vile hajielewi na kujitambua, kwa maana kwamba anashindwa kuelewa nini maana ya CEO na manager, kwa maana kwamba manager na CEO ni vitu viwili tofauti. Ukizungumza swala la CEO pamoja na manager ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya manager ni kama mtu ambaye anamiliki hicho kitu ambacho anakimanage, kwa maana kwamba anakiongoza na kukiendesha, lakini CEO ni Chief Executive Officer, ni mtu ambaye kama vile tu anasimamia mambo ambayo yanaendeshwa. Kwa hiyo CEO sio bosi. Kwa hiyo huyu Aidan Seif ni CEO lakini sio bosi wa Crown Media. Kwa hiyo walimweka sawa bwana mkubwa Baba Levo ili aweze kuelewa nini maana ya manager pamoja na mtu anayejulikana kwa jina la CEO bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kina trend baada ya watu kumsanua bwana mkubwa Baba Levo kwa kile ambacho alikuwa aelewi juu ya umiliki sahihi wa Crown Media bwana mkubwa Alikiba, na wengi kumwambia kwamba hii Crown Media ni ya bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa yeye ndo akiwatambulisha watangazaji wapya kwenye Crown FM pamoja na hiyo Crown TV ambayo imeunda hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba. Na tuliona alimtambulisha bwana mkubwa hapa namzungumzia Planet, I mean Dula wa Planet na wengine wengi, I mean watangazaji wengine wengi akiwemo ndugu yetu kutoka Manara TV pamoja na mwanadada kutoka East Africa, na hata siku ya juzi tuliona alimtambulisha bwana mkubwa Salim Kikeke bwana kuwa mmoja wa watangazaji wa hii Crown Media. Sasa baada ya kumtambulisha bana ndugu yetu Salim Kikeke kuwa mmoja wa watangazaji wapya wa hapo Crown Media, kulibuka na maneno mengine mapya kutoka kwa bwana mkubwa Baba Levo na kusema kwamba kile ambacho nimewaambia sasa mmekiona, kwa maana kwamba Alikiba hana uwezo wa kumlipa ndugu yetu Salim Kikeke ambaye alikuwa analipwa pesa nyingi kutoka huko BBC. Kwa hiyo ni ngumu sana bwana mkubwa Alikiba kumlipa ndugu yetu Salim Kikeke pesa hiyo yeye kwenda kutangaza kwenye hii media ambayo hata ieleweki, bado ni changa. Kwa hiyo kile ambacho nimewaambia kwamba mmiliki sahihi wa hii Crown Media ni bwana mkubwa Aidan Seif, sasa nakuja kukikamilisha na mmiliki mwingine namba 2 wa hii Crown Media ambaye mwenye hisa hapo Crown Media ni bwana mkubwa Salim Kikeke. Kwa hiyo Salim Kikeke anasimama kama mtangazaji, lakini ukweli ni kwamba Salim Kikeke ana hisa hapo kwa bwana mkubwa Alikiba bwana. Kwa hiyo Alikiba yeye amekuwa ni mtu ambaye jina lake ndo limetengeneza mazingira ya kuibeba hii Crown Media, kama vile ilivyokuwa kwa bwana mkubwa Diamond kwamba Wasafi inasimama kama bwana mkubwa Diamond, lakini wamiliki wa Wasafi akiwemo Diamond, lakini wengine pia nao wamewekeza hisa zao hapo kwa bwana mkubwa Diamond, ikiwemo bwana mkubwa Kusaga naye pia ana asilimia zaidi ya 41 hapo Wasafi. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea kutoka jamii kwamba ndugu yetu Alikiba amemtambulisha bwana mkubwa Salim Kikeke kuwa ni mtangazaji wake, ifahamike kwamba Salim Kikeke bwana ana hisa hapo Crown Media. Kwa hiyo amekuwa ni mtangazaji, lakini vile vile yeye pia ni mmiliki wa hiyo Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea sasa, nadhani mtaanza kuniamini kile ambacho nimeambia, kwa maana ya kwamba Ndugu yetu Alikiba hana uwezo wa kuwalipa hawa ambao amewatambulisha hapo kwenye hiyo media. Zaidi zaidi ni hawa ambao wametoka hizo media kubwa, ikiwemo bwana mkubwa Salim Kikeke ambaye anaiendesha hiyo media, ndio ana uwezo wa kifedha, kwa maana kwamba media ambayo ametoka hiyo BBC bwana ni media kubwa sana duniani na alikuwa analipwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo mtangazaji wa dunia ni ngumu sana kwenda kufanya kazi kwenye media ya kipumbavu kama bwana mkubwa Alikiba. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba bwana na kutoboa siri kwa haya ambayo yanaendelea hapo baada ya kumtambulisha ndugu yetu Salim Kikeke kuwa ni mmoja wa watangazaji ambao watakaokuwa na lindima hapo Crown FM kwa bwana mkubwa Alikiba, na kusema kwamba ni moja ya wamiliki bwana mkubwa Salim Kikeke. Kwa hiyo amekuwa tu kusimama kama mtangazaji, lakini ukweli ni kwamba anahisa hapo kwa bwana mkubwa Alikiba bwana. Ni mambo ambayo yana trend na kumake mijadala mingi sana ndio hiyo kijamii baada ya bwana mkubwa Baba Levo kutoboa hiyo siri. Nadhani kwamba hiki ambacho tumekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kina ukweli wowote ndani yake ya kwamba Salim Kikeke pia ni mmoja wa wamiliki wa hiyo Crown Media, au kama ilivyo tu tambulishwa kwa maana kwamba ndugu yetu Salim Kikeke atakuwa tu ni mtangazaji tu wa kawaida, lakini mmiliki sahihi wa hiyo Crown Media ni bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anamiliki hisa yote mbali na bwana mkubwa Alikiba. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope mmeenjoy tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa video nyingine kale tunakwenda trend Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata hizo habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.